Kuna type tatu ya wanawake ambao wanajionanga ni wanaume, na hawa wanawake watatu nataka kuongea juu yao leo. Jue hawa wanajionanga ni wanaume, wanawake watatu, na bado nataka kukumbusha, hata kama nyinyi watatu unajiona nyinyi ni wanaume, bado unaenda hedhi, bado unaenda mwezi, bado unaenda period, wewe bado ni mwanamke. Hata kama ukitaka uitwe mwanaume, wacha kuenda hedhi, wacha kuenda period, wacha kushika mimba, hiyo utaitwa mwanaume, lakini bado wewe ni mwanamke. Mwanamke wa asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambao amechora tatu. Mwanamke au msichana au mama au nyanya ambao wamechora tatu, hawa wanajionanga ni wanaume sana. Wale amechora tatu, akuwe amechora tatu sehemu yake ya siri, akuwe amechora tatu sehemu yake si ya siri, amechora tatu pale popote, mahali popote, tatu kubwa, tatu ndogo, amechora permanent tattoo. Si ina, mimi naongea juu ya tattoo kwa sababu lengo ya kuchora hiyo tattoo iko, ikiwa ni lengo mzuri, ikiwa ni lengo mbaya, kuna lengo ya kuchora hiyo tattoo pale imechorwa. Hawa wanawake wanajionanga ni wanaume. Mimi nawaambia nyinyi si wanaume, bado unaenda period na bado unashika mimba. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambayo ni lesbi, mwanamke ambao analala na wanawake kwa wanawake, anaramba wanawake kwa wanawake, anapenda wanawake. Huyo mwanamke anajifanyanga sana ni mwanaume, anajiona ni mwanaume, anajiona ni dume, anajiona ni senge, anaona yeye ni kibeberu. Wewe bado ni mwanamke, bado unashika mimba na bado unaenda mwezi, unaenda period. Sawa. Mwanamke wa tatu ambao pia anajionanga ni mwanaume kwa behavior zake, kuongea kwake, kwa act kwake, ni mwanamke ambayo ni single mother. Single mother, ikuwe alikuwa single mother kwa bahati mbaya, amekuwa single mother kwa bahati mzuri, amekuwa single mother, ameshindwa na ndoa, amekuwa single mother, ndoa imemfukuza au bwana amemfukuza. Hawa wanawake ambayo ni single mother wanajionanga sana ni wanaume. Bado nakwambia dada yangu au mama yangu ambao uko single, ujue hata kama uko single unalea mtoto wako, wewe bado ni mwanamke. Nielewe, bado wewe ni mwanamke, bado unaenda hedhi, bado unashika mimba, wewe bado ni mwanamke. Wanne ambayo haikuwa kwa list lakini imekuja kwa kichwa dakika mwisho ni mwanamke ambao anakunywa pombe, mwanamke ambao ni malaya, mwanamke ambayo vitu zote mbaya yeye hataki kujua. Huyu mwanamke anajionanga yeye ni mwanaume. Huyu mwanamke anajionanga ni mwanaume. Mwanamke wa baa, anafanya kazi kwa baa. Mwanamke ambayo anacheza mbele ya watu uchi. Mwanamke ambayo anapenda malaya, mwanamke ambayo anapenda wanaume wa watu, mwanamke ambayo ni mzinifu, mwanamke ambao ni mchafu, mwanamke ambao anauza chang'aa, mwanamke ambao anauza pombe, mwanamke ambao anauza wanawake, mwanamke ambao anauza wanaume. Huyu mwanamke anajionanga yeye ni mwanaume kwa sababu hizo vitu anafanya inamchochanga sana, yeye ni mwanaume. Hata saa yote anataka kupigana na watu. Kwa wanawake wote umetaja, saa yote wanataonanga tu wanataka kupigana na wanaume, wanataka kuebisha wanaume, wanajionanga yao ni wanaume. Bado nakwambia dada yangu, wewe si mwanamume kwa sababu unashika mimba. Wewe si mwanamume kwa sababu unaenda hedhi. Simple like that. Ukuwe uko na pesa au una pesa. Mwingine tena imerudi kwa akili yangu ambayo haikukua na ni the list. Ni mwanamke ambao ako na doa, mwanamke ambao iko na utajiri, mwanamke ambao iko na hela, mwanamke ambao ako na hela, amesoma, ako na maendeleo, amemove Kenya to Uganda, amemove Kenya to Europe, amemove Europe to Sudan, amemove to nini, ametembea, ametravel. Huyo mwanamke anajionanga sana ni mwanaume, anajionanga sana ameona sana, anajionanga sana ametembea sana. Huyo mwanamke, wewe bado si mwanaume, wewe ni mwanamke bado. Unashika mimba, unaenda hedhi, unaenda period, wewe bado ni mwanamke. Na nimemaliza. Hawa wanawake wanne nimetaja, hawa wanajifanyanga ni wanaume na bado ni wanawake. Upende usipende, ukuwe uko na doo au una doo, ukuwe umejua English hujui English, ujue umetembea usitembea, wewe bado ni mwanamke, bado unaenda hedhi, unashika mimba. Simple like that.